Kesho Jumamosi bwana, hapa majukwaa hayo unaona wananchi Young Africans watakuwa wamejaa, wanakuzomea.
Sasa
Alafu hapo ndani duarani sasa ambapo unacheza unajua haikuogopeshi Onditi?
Hainiogopeshi bali inanipa funzo. Najua unapokutana na wachezaji ambao ni experience. Mimi naamini ni wachezaji experience akina Aucho, akina Mudathiri na yoyote tu, akina Aziz Ki, akina Pacome, akina Chama, na wachezaji ambao ni experience zaidi yangu.
Wakina Aucho.
Kwa hiyo ninapokutana nao sehemu ya mchezo ni sehemu ambayo wananipa funzo. Wananipa funzo gani? Kwanza lazima niwe makini. Timu kubwa, wachezaji wakubwa. Na ukiwa mchezaji mdogo ili uwe mkubwa lazima ucheze mechi kubwa. Kwa hiyo mimi naamini hiyo ni mechi kubwa ambayo mimi nitaenda kuicheza endapo nitapopata nafasi ya kushow nini ambacho ninacho. Kwa hiyo naamini hainiogopeshi bali itanipa kujifunza zaidi kwa sababu nacheza hapa nakutana nao, sio mara ya kwanza kukutana nao. Kwa hiyo nikisema naogopa nitashindwa kucheza kabisa. Ila kuna vitu lazima nijifunze kupitia pale. Kwa hiyo kwa sababu najua nitakutana na wachezaji ambao ni wakubwa, wana experience ambao ikitokea mistake yoyote wanakuadhibu. Ikitokea mistake yoyote wanaweza kufanya kitu, anaweza hata sio mistake lakini wakalazimisha ikawa ni mistake. Kwa hiyo ni the way wewe ambavyo utavyochukua ile game. Kwa hiyo lazima niwe makini katika akili yangu. Lazima nitengeneze akili yangu. Najua kabisa naenda kucheza na wachezaji ambao wapo makini.
Katika hizo timu zote ambazo umebahatika kucheza na wachezaji hao ambao sasa hivi bado wako Young Africans hawa, mchezaji gani ukikutana naye unasema ah, jamaa na kitu fulani extra, yani unajua kuna namna kucheza, unajua kwenye mpira kuna kudanganya, kuna ufundi, zile technique za mchezo. Mchezaji gani ambaye ukichekigi unasema ah, alo huyu hatari, yani lazima umwekee umakini hata dakika moja usizembe.
Kwenye timu ya Yanga ama
Ya Yanga.
timu ya Yanga, mimi naamini kila mchezaji ni bora. Kwa sababu kosa moja kwao ni dhahabu kubwa sana ambayo wao wanaifanya. Na ndio maana wakaitwa na wachezaji wakubwa. Wachezaji wakubwa sio umri. Sawa? Wachezaji wakubwa ni matukio.
Yani anaweza kama Mzize vile.
Unaona kama mchezaji kama Mzize. Mzize ni mchezaji mzuri ambaye unajua kabisa kosa moja lazima kuadhibu kutokana na position ambayo anafanya nini? Anacheza. Kwa sababu kwanza kila siku anavyocheza anapata experience kucheza na timu kama hizi. Kwa hiyo kwake yeye kufunga sio jambo la ajabu wala kukosa sio jambo la ajabu kwa sababu anafunga na anafanya nini? Na anakosa. Lakini unamzungumzia Mzize, unamzungumzia Prince Dube, unamzungumzia kina Pacome, unazungumzia kina Mudathiri ambao muda wote unaweza kashangaa anaingia tu kwenye box kafunga. Sijui unanielewa bwana. Unazungumzia kina Aucho na wachezaji ambao wote ni experience. Kiangalia nyuma unazungumzia kina Baka, kina Jobu, Kibwana, kina Kibabaga, kina Boka, Diarra goli.
Kwa hiyo kesho alama tatu kweli kwa mziki huo mwenyewe unautaja hapo.
Hiyo
Alama tatu kweli mnaweza mkapata?
inshallah heli. Sisi tupo hapa kwa ajili ya kutafuta matokeo kwa sababu hatupo sehemu nzuri katika msimamo wa ligi. Kwa hiyo tupo tayari kwa mapambano ambayo yatakayoenda kufanyika kesho. Kwa
Yanga wanagusa achia twende kwao, nyinyi mna nini hapo?
sisi bwana tuna Kagera Sugar push push.
Push push.
Ya Kagera Sugar.
Manake push push hamna kurudi nyuma hiyo.
Yani push push yani.
No retreat no surrender.
Yani tupo tayari.
Kwa hiyo mtapishana nao manake push push maana yake kupishana hiyo.
Yani licha tu kupishana nao tutakuja kwa tahadhari kubwa the way ambavyo tunakutana na wapinzani wetu. Lazima tuwape respect. Ni timu nzuri, ni wachezaji wazuri kama ambavyo nimekwisha kutangulia kuzungumza. Lakini pia lazima na sisi tushow kitu, tuonyeshe kitu kwa tunaweza tukafanya kitu fulani. Ukisema uende kwa uoga kwa bana ubaki nyuma, timu kubwa wao wana njia zao wenyewe wanaweza wakafanya, yeye mwisho wa siku mkajikuta mmebomoka japokuwa mmepaki basi msemo. Kwa hiyo sisi tutakuja kwa kuheshimu Yanga.
Sasa unaweza ukapaki nyuma, mbona MC Alger walipaki na wakatoka bila bila Onditi?
Inawezekana, lakini lazima uangalie na quality pia.
Nyinyi hamna quality hiyo ya kushikilia bomba Mbagala Chamazi.
Sisi tuna quality. Tuna uwezo huo. Lakini kama nilivyokusha kukwambia wachezaji wakubwa sisi sana sana timu zetu hizi ndogo, nizungumzie sasa kwa mfano kwa timu zetu ndogo, tuna makosa ya mchezaji mmoja mmoja. Yaani ukiacha timu, yani timu yetu sisi ipo vizuri sana, vizuri sana. Na kila mchezaji yupo vizuri, lakini kuna situations zinatokea katika mchezo ambao wanasababisha na makosa ya mchezaji mmoja mmoja. Kwa hiyo kama sisi wachezaji, sisi lazima tuwe makini. Kwa hiyo ndio maana nikasemaje, tunaenda kucheza na timu ambayo ina wachezaji wazuri, wachezaji makini. Kwa hiyo lazima na sisi tuongeze umakini, tuwe na umakini katika akili zetu, kwa sababu tunajua ukifanya kosa moja tutakuadhibu. Kwa hiyo mimi naamini tupo tayari kwa mchezo wa kesho na inshallah kesho tutapata matokeo mazuri.
Shukrani sana Samuel Onditi.
Shukrani sana.
Kibegi changu niwekee hicho bwana.
Haina noma, haina.
Kitunze hicho.
Pamoja sana.
Wewe unaweza kusema.
Kwanza ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. The way ambapo nimetoka mpaka nimefika ni sehemu kubwa sana kwa upande wangu na bado naendelea kujifunza. Kwa hiyo kwa kipindi hichi ambacho nimefika kwa msimu yangu ambayo nimeweza kutumika, nimechukua vitu vingi sana, nime experience vitu vingi sana kutoka na ligi. Kila msimu ligi inakuwa na utofauti wake na ubora wake pia. Kwa hiyo jinsi nilivyocheza kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi nilipofika, kuna vitu vingi sana ambavyo nime experience kama nilivyosema.
Mimi nataka uniambie kuna kipindi ambacho wewe ulikaribia kabisa kutua Simba. Samuel Onditi bwana, inasemekana anatua Simba katika dirisha hili. Kikatokea nini tena? Tukaona pale manake Simba hukwenda, baadaye tunastukia umeangukia Kagera Sugar. Kilitokea nini hapo?
Unajua ligi inapoisha na inapoanza msimu mwingine wa ligi kuna kipindi cha usajili kwa timu zote. Kwa hiyo kuna kipindi cha usajili, after hapo kuna tetesi ambazo zinakuwepo katika kile kile kipindi cha usajili. Kwa hiyo hiyo ni habari ambayo hata mimi pia nilisikia. Lakini kusema labda direct viongozi wa Simba walinicheki kuhusiana na hilo swala, hapana. Bali nilipata nafasi tu kuzungumza tu na baadhi tu ya watu ambao sijui sasa kama ni wapo katika management ile ya Simba au usajili ama vipi, lakini naamini kwangu mimi kilikuwa sio kipindi sahihi cha kwenda katika kujumuika na Simba. Lakini naamini kwa sababu bado naenda kucheza mpira na Mwenyezi Mungu ananijalia nguvu na nazidi kuexperience vitu. Kwa hiyo naamini swala la muda, endapo itafika time yangu ya kufika pale nitafika. Lakini kama bado basi kuna sehemu nyingine nitamove ili wale Simba kama ni siku nitafika pale waweze kuniona kupitia sehemu nyingine. Kwa hiyo naamini ilikuwa ni sehemu ambayo kipindi cha usajili na tetesi kama ambavyo inavyokuwa kipindi cha usajili.
Lakini ukijiangalia mwenyewe kwa namna ambavyo unacheza, kiwango chako, kipaji chako, timu kama hizo Simba, Yanga, unaweza kwenda kucompete na kutoa ushindani, kwa sababu ukiangalia vijana wengi wapo wameenda, wengine wamefeli, wengine baadhi wamefanikiwa kwa sababu mbalimbali. Wewe ukijiangalia mwenyewe unaona unaweza kwenda kutoa kuongeza kitu katika hizo timu?
Kwa uwezo wangu ambao na mimi nauamini, naamini naweza nikafanya kitu. Naweza nikafanya kitu. Lakini pia sio rahisi kwa sababu unapoenda kule unakutana na wachezaji ambao wengi wana experience zaidi yako. Kwa hiyo naamini ile muunganiko wa watu waliokuwepo kule na wewe sehemu ambapo unapotoka kwenda kule kuna vitu vingi vya ambavyo unatakiwa ujifunze. Kwa hiyo naamini kwa uwezo wangu kama siku nitapata nafasi ya kwenda pale, naamini nitafanya kile kitu kushirikiana na watu ambao walikuwa pale, naamini itakuwa vizuri zaidi. Yeah.
Nadhani Kagera Sugar bado upo kwa mkopo.
Hapana.
Ushamaliza sasa hivi.
Sasa hivi nimeshamaliza moja kwa moja na Azamu.
Na Azam. Kwa nini Azam walikuwa wanakutoa sana kwa mkopo muda mwingi sana? Kuna muda wanakurudisha, ulikuwa kama EF, ulikuwa kwenye kiwango bora, tukaambiwa wakakurudisha, baadaye tukaambiwa wakakuruhusu tena. Kilitokea nini? Walikuwa hawalizishwi na performance yako ama nini ambacho kilikuwa kinasababisha wanakutoa, hawataki kukuachia moja kwa moja?
Before kutoka mimi ndo niliomba nitoke. Unajua kila mtu anakuwa na target zake katika maisha. Kwa hiyo kwa muda ambao nilikaa Azamu, nashukuru Mwenyezi Mungu sikukaa muda mrefu sana, lakini kwa muda ambao nilikaa kuna time ikafika nikaona bwana hapa naona naweza nikaenda kutafuta challenge sehemu nyingine. Nashukuru kipindi ambapo natoka kwenda kutafuta challenge sehemu nyingine walikuwa wanipa ushirikiano. Lakini naamini kwa wao, kwa maono yao na mimi hata mwenyewe pia nilikuwa naamini kuwa bado siwezi kutumikia timu kubwa ya Azam. Kwa hiyo niliamini naweza nikatoka sehemu moja nikaenda sehemu nyingine kwa ajili ya kuleta ushindani zaidi. Endapo kama sasa itafika muda wa kurudi pale, basi nirudi nikiwa nimekomaa vizuri. Naamini na nashukuru pia kwa ushirikiano wao ambao walikuwa.